Na mtazamaji, karibu ndani ya KICO TV. Jina langu ni Nelson. Haya ikiwa ni makala ya mtaala huu wa kiumilisi ambao kwa lugha ya ung'eng'e tunaita Competency Based Curriculum CBC. Kwa vile hii ndani ya KICO TV nimeweza kupata mgeni ambaye ni mchanganuzi zaidi kuhusiana na haya maswala ya mtaala huu wa kiumilisi. Labda tu aweze kujitambulisha, aweze kumjua yeye ni nani, anatoka maeneo yepi, na ndiposa tuweze kuendelea na shughuli hii ambayo tumeandaa siku hii ya leo.
Shukran sana kwa mwaliko KICO TV.
Naam.
Jina langu ni Austin Konde, mzawa mwambao wa Pwani.
Naam.
Naam,
Okay, asante, shukran tena zaidi. Kwa ambavyo kwamba katika huu mtaala wa kiumilisi, mtaala wa CBC, ukiangazia kwamba mwanafunzi ni mtikati katika mtaala huu.
naam.
Ewe kama mdadavuzi wa masuala haya kuhusiana na huu mtaala wa kiumilisi, je, ni nafasi ipi ambayo mwanafunzi huyu yunayo katika mtaala huu wa kiumilisi?
Kwa kweli ulivyosema kwamba mwanafunzi ndio mtikati katika mtaala mzima huo wa umilisi, na yuko na nafasi nyingi sana za kwake yeye kutekeleza hata, lakini swali ni kwamba kabla tugusie nafasi za mwanafunzi, nafasi hizi za mwanafunzi zitakuwa nafasi iwapo washikadau mbalimbali, tunazungumzia wazazi na walimu, watafanya majukumu yao ndio ile nafasi iweze kuonekana.
Naam.
Kwa mfano tuchukulie hali ya kwamba mwanafunzi ndiye anafaa kuwa mtendaji na alafu mwalimu anafaa kuwa anasimamia tu ule mchakato mzima.
Naam.
Lakini utapata kwamba kwa mara nyingi mwanafunzi sio mtendaji, bali mwalimu ndio mtendaji, na mwalimu anafaa awe
Mwelekezaji.
mwelekezi.
Naam.
Kwa hivyo hapo ndo kuna kasoro kiasi, lakini kwa kifupi tu ni kwamba mwanafunzi yuko na nafasi kubwa sana tukizungumzia masuala ya kuna sayansi kimu, somo ambalo linafunzwa kwenye mtaala huu.
Naam.
Mwanafunzi anafundishwa jinsi ya kupika na kufanya mambo mengine ya kinyumbani. Itazame kwamba wale wanafunzi ambao hawakupitia mtaala huu wako na mipogoko mingi ama upungufu, tukiwaweka pamoja, tukiweka kwenye jopo moja ama tapo moja la hao wanafunzi ambao wako kwenye mtaala wa CBC.
Naam, na labda tuko kuangazia kwamba mtaala huu wa CBC hauwezi ama hauna manufaa makubwa iwapo hatutazingatia hizi nguzo saba ambazo ziliweza kuteuliwa kuhusiana na mtaala huu, kwamba kuna usomi dijitali, kuna kujifunza kusoma, wananchi,
Wananchi, ushirikiano na mawasiliano, kwamba communication and collaboration,
naam, ufanisi wa kibinafsi,
self efficacy,
naam, na vile vile kuwaza kwa kina. Je, utamwambia vipi mtazamaji kuhusiana na hizi nguzo saba ambazo zinafanya mtaala huu wa kiumilisi kuwa na hadhi kubwa nchini?
critical thinking. Na mbali na hizo nguzo ambazo tumetaja, kuna hii nguzo ya ubunifu na imagination, kwamba kuna creativity and imagination, ubunifu na kuweza kutambua vitu vinavyohusishwa kwenye mazingira yao.
Naam.
Tukianza na swala la wananchi kama nguzo kuu ya mtaala huu wa umilisi, ni kwamba mwanafunzi anaweza kupata masomo yanayohusiana na uzalendo wa taifa lake.
Naam.
Tunazingatia nyimbo za taifa, sherehe za taifa. Kwa hivyo anakuwa anapata mwanya wa kuweza kutekeleza masuala yote ambayo yanahusishwa na wananchi.
Naam.
Na tukigusia swala la usomi dijitali, japokuwa kwamba wanafunzi wengi huwa wanapogoka, wanakuwa na kwamba wanatumia vifaa vya kidijitali visivyo, lakini ni chanzo kizuri cha wao kuweza kujua ni yepi yanaendelea katika mataifa jirani na pia mazingira waliomo. Naam, kwamba tukizungumzia kipakatalishi, mwanafunzi atajua ni jinsi gani anaweza kuwa na uwezo wa kukitumia.
Wa kukitumia.
Tunapata kwamba kuna hizi kazi za online writing, mwanafunzi anaweza pata nafasi ya kutengeneza vihela. Naam,
Naam, labda tuko kuangazia baadhi ya changamoto kwamba ukiangazia iwapo ni mwanafunzi ni mtikati katika nguzo hii, kwa hivyo utendaji wake lazima uwe wa hali ya juu ama wa kiwango cha juu, na wakati mwingine unapata kwamba mwalimu anakuwa mtendaji
badala ya kuwa mwelekezi.
badala ya kuwa mwelekezi. Haya tu ni baadhi ya matatizo ambayo yanakumba mtaala huu wa kiumilisi. Je, kando na hili tatizo la mwalimu kuwa mtendaji, kuna matatizo mengine ambayo wanafunzi wanakumbana nayo katika mtaala huu wa kielimu?
Mbali na hapo ni kwamba vifaa vya kidijitali ni vichache mno, kwa sababu you cannot teach digital literacy without digital apparatus.
Naam. Mhm.
Unapata kwamba kuna shule zingine vipakatalishi havijafika. Kwa hivyo inakuwa ni muhali zaidi wanafunzi kusoma masuala yote yanayohusiana na vifaa hivi vya kidijitali. Na pia kuna hili swala la madarasa kwamba si shule zote madarasa yameweza kujengwa. Kwa hivyo unapata kwamba wanafunzi wanapitia hali ngumu katika kusoma.
Mhm.
Hivi kwamba tukumbuke kwamba wanafunzi wanaenda katika ngazi nyingine na madarasa hayajatayarishwa.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Na pia changamoto nyingine ni kwamba shule ambazo ziko katika miji mikuu, somo hili la kilimo wanapata hakuna mashamba ya kutosha.
Mhm.
Kwa hivyo inakuwa vigumu, wengine wanatumia mikebe na kadhalika, lakini hali si nzuri. Naam,
Aha, na labda tuko kuangaza kwamba kuna ile hali ya mwanafunzi yopaswa kujitambua na uwezo upi katika nyanja fulani.
ni kweli.
Tuchukulie mfano kwamba mwalimu katika tuseme ni kitengo kwa mfano tuchukue mwanafunzi wa PP1 ama wa PP2 ama wa grade 4 kwa mfano.
Naam.
Tukimchukua mwanafunzi huyu wa grade 4 na mwalimu amemwagiza kufika na yai, kila mwanafunzi aje na yai, na katika hilo darasa kuna yule ambaye anataka kutekeleza kwamba yeye anataka afanye masuala ya kilimo, huyu anataka kufanya masuala ya kibiashara, mwingine tu hapo kuna labda anataka kufanya michezo ya kifutuhi. Je, ni kwa misingi gani ambayo serikali ama katika shughuli hii, katika mtaala huu, ni njia zipi ambazo tutaweza kutumia ili mwanafunzi huyu ajitambue ana uwezo katika uwanja fulani, ili tusije tukamkuza katika uwanja ambao si wake?
Hapo kwa futuhi hapo nafurahia sana.
Naam.
Nafikiri kitu cha kwanza ni kwamba mwanafunzi anafaa awekwe katika hali tofauti tofauti, kisha mwalimu aweze kutathmini kwamba huyu mwanafunzi yuko vizuri katika usakataji wa kandanda, huyu yuko vizuri katika masomo ya ujenzi, huyu yuko vizuri katika uchoraji.
Mhm. Aha. Mhm.
Kisha atakapomtambua huyu mwanafunzi yuko vizuri katika taaluma fulani, hapo sasa ndo atakuwa ananolewa na kushajiishwa.
Naam.
Hata hivyo, changamoto ni kwamba kuna baadhi ya wazazi anasema mtoto wangu nataka awe daktari, lakini ni mzuri katika mchezo wa mpira. Kwa hivyo inakuwa ni muhali kumweza kumvukisha katika hii ngazi nyingine.
Mhm.
Mzazi anataka mwanafunzi asomee udaktari, mwanafunzi mwenyewe anataka awe msakataji wa kabumbu.
Au Aha. Okay, shukran tena zaidi mpenzi mtazamaji kwamba tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, tukiwa tunarejea, tutakuwa tunarejea na kauli za wananchi kuhusiana na huu mtaala wa kiumilisi kwamba unaathiri jamii kiujumla na vilevile wazazi na kila mwananchi kwamba ameweza kuathirika ama ni swala ibuka katika taifa na linapaswa kuwekewa makali ya kila aina, si ya wembe si ya jembe, kwamba tuweze kuyadadavua kiundani ili tuelewe kiini haswa ambacho kiko katika mtaala huu wa kiumilisi. Kwa hivyo ningependa kwamba uweze kubonyeza kidude pale chini kwamba uweze kusubscribe ili tutakaporejea kwamba tena uwe unapata makala haya kiutendeti. Shukran.